Jina la Yesu Kristo, let us welcome our pastor for the word of God.
In the name of Jesus. Oh yes.
Kwa sababu ya masaa.
In the name of Jesus.
God bless you. God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati yeye ni mwema. Naitwa Pastor John kwa wageni wetu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo najua yu pamoja nami. Si kana kwamba mimi ni mzuri sana nikisimama mbele zenu, lakini tu ni rehema zake. Bwana Yesu ainuliwe. Najua hii kazi ni ngumu, lakini ukiwa na Mungu kazi yake ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kukaa kadri na vile anavyotaka, kazi inakuwa rahisi. Kwa hivyo sitaki kupoteza muda. Sitaki kupoteza muda na ningetaka tusaidiane neno kuhusu ripoti. Ndio mwenzako nataka tusikie kuhusu ripoti. Ndio mwenzako siku ya leo ningetaka tusikie kutoka ripoti. Sisikie ukisema. Mbie jirani, mwambie leo nataka tuhubiri kuhusu ripoti. Nasoma ni neno ambalo umeisoma muda mwingi, the book of Numbers, Numbers 13. Kisoma pale 32. Inasema hivi: wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita katika yake ili kupeleleza nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka wao kwa wao. Wanefili tulijiona nafsi zetu kuwa kama mapazi, nayo ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nini neno kuhusu ujumbe ama report ni siku moja wakati the people of Israel walikuwa wanatoka katika Misri wakienda kupokea ahadi zao. Bwana Yesu ainuliwe. Wakawa wanaenda nchi ya Kanani, maana nchi ya Kanani ilikuwa ni the promised land. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakiwa on the way, wakielekea Kanani, mtumishi wa Mungu Musa akaambiwa atoe watu 12 ambao wataenda kuipeleleza nchi ya Kanani. Bwana Yesu ainuliwe. Akaambiwa katika Israeli ilikuwa ni watu kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu 12 akaambiwa kila jamii, kila familia, kila mlango, haleluya, atoe mtu mmoja mmoja ambao wataenda ku spy ama kupeleleza nchi ya Kanani. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini watu 12 walipotoka, kila mtu akaenda sehemu sehemu, kila mtu akachukua sehemu yake, na wakakuja na ripoti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana vile walipoingia katika kule maeneo haya. Kitu ya kwanza kile walikuwa wanaenda kupeleleza ni kwamba walikuwa wanataka kujua katika nchi ile ni nchi inakaa namna gani. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu walisikia ni nchi iko na watu wakubwa, ni nchi ilikuwa na nzuri. Wakati Mungu alikuwa anaahidi wana wa Israeli, alikuwa anamwahidi watoto wa Abrahamu, alimwambia mtaenda nchi ya maziwa na asali. Bwana Yesu ainuliwe. Nao hawa walikuwa wanangojea nchi ya maziwa na asali. Kwa hivyo Musa lazima angeenda kupeleleza ile nchi kama iko na maziwa na asali. Bwana Yesu ainuliwe. Na akatuma watu 12 ili wapeleke upelelezi katika ile nchi. Na walipofika, sijui kama siku ya leo, kwa sababu Bwana Yesu ainuliwe. Kama vile nimevaa siku kama ya leo, ukiuliza watu kadhaa hapa, kila mtu atakupatia ujumbe tofauti. Haleluya. Ukiuliza mtu nilikuwa nimevaa suti aina gani, mwingine atakwambia ni ya black, mwingine atakwambia ni ya grey, mwingine atakwambia ni ya kijivujivu, kwa sababu mawazo ya mwanadamu haifanani. Haleluya. Kile unachotazama sio kile ninapotazama. Bwana Yesu ainuliwe. Hata siku kama ya leo, ukiuliza wenye wamesimama wameingia kwa hii madhabahu, kila mtu ako na ujumbe wake tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Wengine wako na maono tofauti kulingana na vile wanataka. Bwana Yesu ainuliwe. Kila mtu ako na kile kimemleta. Haleluya. Wengine wako hapa wanahitaji kazi, wengine wako hapa wanahitaji ndoa, wengine wako hapa wanahitaji kufunguliwa, wengine wanahitaji watoto. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kila mtu kuna kile alikuwa anahitaji. Haleluya. Nao hao walipoingia katika mji wa Misri, mji wa Kanaani, kuna kile walikuwa wanaenda kupeleleza kulingana na mawazo yao. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Wao walikuwa wameenda kupeleleza kulingana na vile wanataka. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao mioyo yao kuna kile walikuwa wanahitaji. Na Musa alipowatuma hakuwa amewatuma kwa sababu ya wao wenyewe. Haleluya. Alikuwa amewatuma kwa sababu ya congregation ya watu wa Israeli. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kwa sababu ya wao kujipenda, wakabeba mambo kulingana na vile walitaka. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu ya ubinafsi ambao ulikuwa ndani yao, hawakuleta ujumbe kulingana na vile Mungu alitaka ujumbe ufike. Wakakuja na ripoti ya kusema kwamba katika nchi ile tuliona watu wazito, watu wakubwa, watu wengine wanaitwa Wanefili. Tulipojitazama tukaona ni kama sisi basi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanatazama mioyo yao, kuna kile walikuwa naona. Lakini kuna watu wawili walikuja na ripoti nzuri. Watu wawili ambao ni Joshua and Caleb. Joshua and Caleb. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitazama tangu Januari ama tangu uzaliwe umepokea ripoti nyingi sana. Bwana Yesu ainuliwe. Wengine watu walisema hautafaulu, wengine wakasema hautaenda mbali, wengine wakasema hautafikisha Desemba. Bwana Yesu ainuliwe. Hizi zote ni report za discouragement. Haleluya. Kwa sababu ukitazama katika dunia hii, in this world, haleluya, about 90% wale ambao utakutana na wao ni watu wa discouragement. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiposa hapo mnasikia there is some discouragement, watu ambao hakuna siku wanaona kizuri unachokifanya. Haleluya. Ukivaa vizuri wanakuona ufanye vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Ukitembea vizuri wanaona kuna kitu unafanya kizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu the namba kubwa ambayo utakapopokea ni namba ya discouragement. Haleluya. Na hapo ndipo unaona ya kwamba hawa hata kama walikuwa watu 12, watu 10 ndio walileta ripoti ilikuwa mbaya. Watu 10 ndio walileta ripoti ambayo haiwezi kuridhisha watu. Haleluya. Na ndiposa unaona kwamba hata maisha yako vile ulivyo siku ya leo, kile kingi utakachokipokea ni neno la kudiscouragewa na watu. Bwana Yesu ainuliwe. Ukitazama hata mahali unaishi kwa plot. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo zile za mpande mwingine anasema, alikuwa anaimba wimbo anasema hivi, ukipeana sana, anasema wewe ni nani? Wewe ni wa witaka. Haleluya. Ukinyimana tena wanasema wewe ni mchoyo. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri watu wataona upande wako. Na ndiposa nikakwambia kuna ripoti nyingi utakapozisikia, lakini kile kitakusaidia ni nini? Ni wewe ukikubali kufunga masikio. Bwana Yesu ainuliwe. Ukikubali kufunga masikio yako, kuna ripoti nyingi utakapozisikia. Usipokubali kufungua masikio, sijui kama unanishika. Bwana Yesu ainuliwe. Wengi walileta ripoti ambayo ni ya discouragement, kitu ambacho hakitaweza kuwasaidia.
Lakini kuna watu wawili wanaonifurahisha sana, Joshua na mtumishi wa Mungu Kalebu. Walikuja na ripoti nzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Walikuwa wameamua ya kwamba hautafaulu maishani mwako. Ukisoma pale utasikia kwamba wao waliona watoto wa Anaki, waliona kuwa wanafeli, wao wakaona kuwa wao ni panzi, kwa sababu hakuna ripoti nzuri walikuwa wanahitaji. Lakini ukisoma in the book of Numbers 14, kianzia pale 36, Number 14:36, inasema hivi, kianzia pale 36 inasema hivi: kisha hao watu ambao Musa aliwatuma walipeleleza nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kunung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hao miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuleta habari mbaya, kwa sababu ya kuleta neno ya discouragement. Kile kilifanyika kwa hao watu 12, waliisha pamoja na jamii zao. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu ya kile kilichokuwa, kwa sababu number one, Mungu alikuwa anataka wakuje wawatie watu wa Mungu moyo. Haleluya. Lakini walikuja wakasema, hata kama tunajionaga sisi tunaweza, hatuwezani na wale wanafeli. Bwana Yesu ainuliwe. Wale watu wa nchi ile wakaona kwamba, Waisraeli wakaona kwamba kama wale waliopelekwa wamekosa kuwa na tumaini, hata sisi hatuna tumaini. Wakaanza kunung'unikia Musa, wakaanza kunung'unika, wakasema kwa nini? Lakini neno la Mungu linaniambia kwamba waliokuja na ripoti nzuri siku kama ya leo ni Kalebu na Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Na katikati ukitazama in the book of Numbers utasikia kwamba kuanzia kizazi kile kilichokuwa above 20 years kurudi chini, hao watu wote hawakuona nchi ya Kanaani. Wale walikuwa wamezidisha miaka 20 hawakuona nchi ya Kanaani. Lakini mtu yote alikuwa hajafikisha 20 years, isipokuwa Kalebu na Joshua, hawa ndio waliweza kupokea nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walibeba ripoti nzuri, wakawafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Haleluya. Hata siku ya leo sijui umepokea ripoti ngapi maishani mwako. Sijui umepokea ripoti ngapi. Zingine ni za madaktari, zingine ni za watu, zingine ni za kumvunja moyo, lakini kuna ripoti nzuri inayosema kwamba hata kama hawa watu ni wazito, hata kama hawa watu ni magonjwa hayo haina dawa, hata kama umefika mwisho, lango linataka kukufungia mlango, hata kama umefika mwisho, kazi inataka kufutwa, kuna ujumbe wako siku ya leo ya kwamba unaenda kupokea tena kile ulikuwa unahitaji, unaenda kupokea tena mahali uko unahitaji. Hiyo ugonjwa umesemekana haina dawa, iko na dawa ukiamini Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kile mambo ambapo umeona haiwezekani, ukitazama mambo unaona ni kama mlima. Maandiko yananiambia kwamba in the book of Isaiah 45 pale 1 hadi 5 ya kwamba hata milango ya chuma, milango ya shaba ninakuja kuiangusha na kuiondoa ili watu wangu wapokee baraka. Hata wewe siku ya leo kile umeona hakiwezekani, Jehova anakiweza siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika the book of Isaiah 41 verse 10, tusome pale kitabu cha Isaiah 41 verse 10, nasema hivi, nakusomea kwa sababu ni neno lake. Nasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume haki na haki yangu. Tazama, wote walioona hasara Juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu walioshindana nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama maadui wamekuwa mengi, mambo imekuzidi, Biblia imeniambia kwamba usiogope, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kile unachohitaji ni wewe usimame upande wa Mungu ili Mungu aweze kukufikisha na aweze kukupatia chochote unachohitaji, kwa sababu kile unachohitaji ni wewe kusimama. Bwana Yesu ainuliwe. Imani ambayo utasimama nayo, hiyo ndio itakuinua na itakufikisha mahali unahitaji siku ya leo. Hata kama mambo yamekuwa mazito, maisha yamekuwa mazito, hali imekuwa ngumu. Siku moja, Bwana Yesu ainuliwe. Wakati nilikuwa nimefika mwisho, unajua kuna hata mwanadamu anafika mwisho, hata watumishi wanafika mwisho. Bwana Yesu ainuliwe. Nikafika mwisho kama vile watu wanafika mwisho. Haleluya. Nikaa nimehubiri miaka mingi, nimetembea kwingi, nimekutana na wachungaji wengi, na nikasema sasa mimi wacha nikae kwa nyumba. Kifuata mke wangu atakwambia vile tulikaa. Nilikaa kwa nyumba muda mwingi sana. Kawa ananiamsha ananiambia twende kanisa, mimi naamka najivaa vizuri, napiga magoti pale. Naomba. Sasa nilikuwa naambia kwa sababu gani niseme hivyo? Nilikuwa nimekaa mahali miaka 7. For 7 years Mungu akanitokea asubuhi moja akaniambia hakuna kitu nafanya mahali pale. Haleluya. Sasa nikasema kama hakuna kitu nafanya for those 7 years, ndatigana naye Mwathani. Nikaamua. Na nikasema sasa ni kukaa kwa nyumba hadi Mungu aniongeleshe. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati nilikaa kwa nyumba, sasa unajua nilikuwa nimezoea kuvaa kasuti. Sasa nilikuwa naamka navaa vizuri, nafunga tai, napiga magoti pale. My wife inafika saa 6 anapiga piga ananiambia wewe tugoshera kuri kanitha. Namwambia kaitũgũthiĩ hapo. Hatuendi mahali kwa sababu Mungu hajaniongelesha. Bwana Yesu ainuliwe. Anachomoka anaenda kwa kanisa ya mahali ataenda. Sasa alikuwa yeye anatembea hapa, anatembea kule, lakini ananiacha wapi? Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho, lakini nikaa nikiwa mahali pale. Ndipo Mungu akanitokea akaniambia hapana, kuna sehemu nyingine imebaki. Bwana Yesu ainuliwe. Akaniambia there is another place imebaki. Bwana Yesu ainuliwe sifa. Na wakati aliponiambia hivyo, unajua wakati mwingine unaweza ambiwa uone ni kama unaota. Uone tayari kurota urarota. Ndio nikaletwa mtumishi. Hatukuwa tumekutana mara nyingine. Nikaletwa picha yake pale. The following Sunday, my wife akaniambia hapana, twende kanisani. Kuna mahali nimeona kanisa. Na hiyo nitaenda kama unanipenda. Unajua kuna mahali wewe nakwambia hata kama unakuwa wewe ni mkali mtawala. Kuna mmoja anakuweza, anakupiga tena by tisa, tisa, tisa bila.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ekũhutia cia wendo. Ai.
Haleluya. Akakuja akaniambia, unasema unanipenda.
Okorwo nĩ ũnyendete.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanipenda, nataka unifanyie favor.
Kama unanipenda. Ekũhutia hau.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Aliponiambia hivyo, sasa nikawa niko kwa challenge.
Ndio.
Lakini it was connection ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Because wakati Mungu anapokuja kukufanyia jambo, lazima afungue mlango hata kama imefungika. Na hapo ndipo nikajua Isaia 45, hata kama milango ya chuma imefungwa, hata kama ya shaba imesimama, kuna mlango mmoja Jehova atakuja kufungua akushikanisha na baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kaniambia kama unanipenda, nataka unifanyie favor Sunday. Na ilikuwa siku ya Jumanne, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ndio. Nĩ kwaratwo tene.
Nikamwambia sasa, kama Mungu atasema ni sawa, tutaenda.
Yes. Yes.
Siku ya Jumapili akanigongagonga, akaniwekea maji kidogo, akaniambia twende. Nami nikamwambia ndiposa twende, kile tutafanya, mimi sitavaa suti.
Ndio. Ndio.
Haleluya, sitavaa suti.
Yes. Kubali nivae ulala.
Nikavaa kiurara.
Yes.
Kwanza kilikuwa kimechomeka kwa mgongo huko nyuma.
Ndio ya mjengo.
Ndiposa nikifika mahala pale nisijulikane mimi ni mchungaji.
Yes, ndio ya mjengo.
Haleluya. Kwa sababu siku nataka, unajua, wacha nikuimbie siku moja. Siku nataka niende na suti niletwe hapa mbele tena niambiwe sasa wewe ni wa madhabahu haya. Mimi nilikuwa nataka niende kama nimejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndio.
Wakati nilifika tu hivi, wacha hivi mnasema laini, kuna laini clear and direct.
Yes. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikaangalia chini, nikaangalia mke wangu,
Na niko na kiulala.
nikaambia, nikafinya macho asiseme ni pastor huyu. Sasa nilimwangalia na macho nimekausha, agerie kuuga haleluya.
Ũgerie kuga ndĩ ndungata we. Niĩ ndĩ wa mĩako.
Nikauliza mara ya pili, unahubiri wapi?
Yes.
Kamwambia cia kuhunjia tutikwaria.
Niĩ ndĩ mwaki mũhoma mũno korwo nĩ gwaka-rĩ, nĩguo ndĩranjũria.
Haleluya. Kwa sababu siku nataka kuingia mambo ya kanisa. Kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya kufika mwisho ni nini? Nilikuwa nimesikia ripoti nyingi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ripoti zimenimaliza.
Yes.
Ripoti zimenidiscourage.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe. Na unajua zilikuwa nyingi.
Amen.
205 I was assistant pastor.
Yes.
205. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sasa nikiingia kwa huyo ananiambia hai, sione mahali unaenda wewe. Sasa hapana, nikaanza kuona na kweli kama hakuna mahali nilikuwa naenda. Kwa sababu nikiangalia miaka na mahali niko naona bado hakuna mahali naenda.
Inaenda.
Nikaanza kuona ni kweli ni kama mimi nilikosea njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ikakwambia ukifungua masikio uendelee kusikia, wengine hata kama unaenda ng'ambo watakwambia kuna ng'ambo unaenda. Kwa sababu ripoti zinakuja, watakuondoa katika baraka yako. Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio. Yes.
Wakati nilitazama mchungaji akaniambia, wewe ni pastor. Nilikuwa nasikia maneno nilichoma kwa sababu sikuwa nataka. Akaniambia lakini umewekewa giza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na ni kweli nilikuwa kwa giza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo, baada ya kumalizana tukachomoka.
Tukachomoka.
Nikakaa mwezi mzima sijakaribia yeye. Kwa nini? Sitaki kusikia maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yes.
Nataka Mungu anikone. Lakini wakati nilirudi kwa nyumba, nikakumbushwa ile ndoto.
Yes.
Nikakuwa si yule ndio ulikuwa unaona. Wakati ulikuwa unamuona kwa ndoto, hapo ndipo nilikuwa nakuwekea connection.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nikajua kwamba Mungu kuna kitu aliniambia. Baada ya kukuja then after that one month nikafa na niliwaambia watu wa Mungu, hata kama unasikia ripoti, haleluya, ni vizuri kupima ile ripoti inakuja kwako.
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya, pimana ripoti si zote.
Yes.
Haleluya, zingine unasikia za kuondoa.
Ndio. Yes.
Nikapima. Baada ya mwezi nikakuja nikakaa kule nyuma, nikasema hapa, Mungu, kama ni wewe ulinileta kigira karua ta Gideon. Pia sasa Mungu niweka kagozi kama Gideon.
Yes. Sasa naweka ngozi.
Nataka uniambie kama ni hapa, kama si hapa nisikawahi rudi.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio. Yes.
Nikaa kule nyuma, jamaa akazunguka akazunguka akazunguka, nikaona mahali anaelekea na kuja kwa, akanishikia kwa kara, akanileta mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Akaniambia wewe umejificha sana, umekataa kufanyia Mungu kazi.
Yes.
Nikajua ni hapa kwa sababu Jehova amesema.
Ni hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo niliweza kukaa na bado hata siku sikuamini.
Amen. Bado nikaweka roho ingine.
Nikaweka kagozi kingine.
Niweke roho.
Nikamwambia sasa, kama ni hapa, nataka uniambie huyu mchungaji ako namna gani.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa ya tatu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sitakwambia vile aliniambia, lakini kuna vile aliniambia na nikaweza kumfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yeah.
Na nakwambia nini? Kuna ripoti nyingi.
Tuambie. Tuambie.
Bwana niwaambie.
Tuambie. Tell us. Tuile.
Haleluya.
Ũthiĩ kuga.
Hiyo ilikuwa ya Bwana Yesu asifiwe. Unajua by the time tulikuwa kwa mabati huko.
Ni kweli.
Na tulikuwa kule kwa mabati, nililetewa mavazi.
Yes.
Unajua mavazi wewe unaweza fikiria ni suti tu ya kawaida.
Nguo si nguo.
Nguo sio nguo. Kwa ndoto nikaletewa nguo nne.
Yes. Yes.
Moja ilikuwa ya gold color, nyingine ilikuwa ya white, nyingine ilikuwa ya grey and black, na mwingine cream na black.
Gold color. Yes. Yes. Yes.
Sasa wakati nililetewa hivyo, jamaa akachomoka na blackboard.
Yes.
Unajua zingine unaona vitu zingine tukisema ni kama za, akachomoka kwa blackboard akaniambia, unaona hii gold color, huwezi jua, ndio ni kama mwalimu, huwezi jua hii gold color ni color gani kwa sababu iko na color nyingi ndani.
Yes. Huwezi elezea. Amen.
Hapo ndio nilijua. Kwa sababu gani? Huwezi jua hii Iko na color nyingi ndani. Haleluya. Huyo jamaa akawa ananiambia hivyo. Na baadaye akaniambia hapa kuna color nyingine inaitwa color white. Color white akaniambia ukichukua kaa la moto, kaa, makaa ya black, weke kwa white kama maziwa, itakuonyesha hapa kuna color nyingine imeongezeka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa hii grey haijulikanagi ni white ama ni black.
Haijulikani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nayo hii cream, kwa sababu jamaa alikuwa amevaa cream na white. Huyu ni wa laini ngapi?
Ni wa laini mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na wakati huo nilikuwa nimeona mchungaji alikuwa na color white.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wengine hawajashika.
Mũtĩ mũranyita ona rĩu.
Je, alikuwa amevaa kuanzia mpaka nywele
Mũtinanyita ona kĩ. Ya mchungaji ilikuwa white.
mpaka ile kitu ilikuwa inanishangaza, niliona alikuwa na nywele ya white.
Mpaka nywele ni white, mpaka viatu, mpaka wapi, mpaka nywele.
Yaani sasa nilikuwa nauliza, na huyu alikuwa na nywele ya white yako wapi?
Ha, huyu wa white.
Nikaambiwa ni kiremba.
Ni kĩremba gĩa ũthingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kĩremba nĩ ũthingu.
Kuna kitu inaitwa cloud.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hapo ndio niliingia na miguu mbili.
Ndio.
Kwa hivyo ukiniona hapa nimekaa hapa,
Niĩ ndinoka na kwagaga.
sikuja ati kusema ati nabahatisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nilikuja mahali panafaa kwa sababu nilikuwa nimesikia ripoti nyingi nyingi.
Ndinoka na kwagaga. Ndio.
Wengine, haleluya, kwa sababu nilitembea kwa makanisa mengi, nikawa nimesikia ripoti kama za watu 10, lakini hizi ripoti zote nikazichukua nikaziweka kando, nikasema wacha nisikie sasa ripoti ya kutoka kwa Mungu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Biblia inaniambia vizuri ya kwamba wakati hawa watu wawili walipokuja, Joshua na Kalebu, walikuja na ripoti nzuri, wakakuja hata na matunda kutoka katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Wakasema ile nchi tumeyokuja kuna maziwa, kuna asali, na ndipo tuweze kuthibitisha kuna matunda haya ambayo tumekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Hata kama wale watu wote walikuwa wamefika mwisho, wakajua kuna kitu kingine.
Yes.
Haleluya. Kuna baraka katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hata kama hao watu 12, watu 10 walikuwa wamekuja na ripoti tofauti, a negative report, ripoti ambayo haikuwasaidia.
Amen. Yes.
Kuna watu wawili walikuja na ripoti nzuri katika watu hawa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu makofi.
Hata kama kutoka Januari umepatiwa ripoti mbaya, nataka kukuambia kuna ripoti nzuri iliyobakia katika miezi miwili.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Another new reporter.
Hata kama umefika mwisho kwa sababu ya dawa umetumia, nataka nikwambie kuna uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kugonjeka sana sio kukufa.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Kwa sababu unaweza kugonjeka sana uone ni kama umeenda. No.
No.
There is another second chance. Kuna nafasi nyingine yako ya kuishi.
Amen. Amen.
Haleluya. Hata kama umesema wanakuja kukuchota kwa sababu ya madeni, nataka nikuhakikishe kama mama mmoja aliyokuwa ameambiwa anachota watoto, lakini alipokuta akakuta mtumishi wa Mungu, akaambiwa kuanzia siku ya leo kwako kutabaki na kisima cha mafuta, utalipa madeni.
Amen. Yes.
Hata siku ya leo umefika mwisho, unaenda kuchotwa, Jehova ako na neno lako.
Hallelujah. Ndio.
Usichukue ripoti zingine, chukua ripoti ya Jehova.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukue hizo ripoti zingine walisema, chukua ripoti ya Jehova. Wamekufungilia sana usiende ng'ambo, lakini siku ya leo nataka kupatia kwamba hata kama wamesema hautaenda, kuna ripoti ya Jehova ya kwamba ng'ambo inakungojea.
Yes. Yes. Yes.
Wakati mwafaka, the appointed time of God inapofika, kuna wa kukuzuilia.
Ng'ambo inakungojea. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Only lazima tukae straight.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutembee kwa haki, lazima tukae na imani, kwa sababu wakati mwingine, the Bible say faith come by hearing and hearing the word of God.
Ndio. Yes. The word of God.
Bwana Yesu ainuliwe.
Yes.
Wakati umeposikia sikia masikio, umesikia sauti nyingine ya maneno mengine, ile imani iliyo ndani yako inatoka.
Yes.
Lakini ukisikia neno la Mungu, haleluya, This man.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu ainuliwe. Ndio wale wanaokufuata hakuna kizuri watakuambia.
Hakuna.
Wale wanataka kukudemote hakuna kizuri watakuambia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Hata sometimes utakuta mtu mwingine akuambie bado uko tu pale, hapana, bado tu uko kwa ule mzee.
Yes.
Mimi nafurahia sometimes because sometimes some other things happen in my life. Hallelujah.
Yes.
Najua, acha nikwambie kile kimefanyika katika maisha yako kinakuwa na uzito zaidi kuliko kile ambao umesikia kikifanyika kwa wengine.
Eh. Ni kweli.
Bwana Yesu ainuliwe.
Yes.
Wakati tulipofanya harusi,
Eh.
baada ya harusi, unajua vizuri wale wamefanya harusi inaanza kuhesabiwa tangu siku ile, na hapo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Already. No nginya thikũ ciambie gũtarwo kuma hau. Ĩĩ. Ĩni.
Na unajua ikifika wa nne lazima ifukuze nguo.
Yes. Ĩĩ.
Sasa wa nne walipofika hakuna nguo inafukuzwa.
Hakuna nguo itasukumwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wakaanza kusema hai, kuna question mark.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo miezi 9 ikafika, hakuna nguo inafukuzwa.
Ĩĩ. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kutugeukia, wakasema hawa kuna shida. Maybe jamaa kuna shida ama mke kuna shida.
Ĩĩ. Yes.
Tukaanza vita. Tukienda kwa barabara, na unajua sasa sisi ni tuko honeymoon. Unajua watu wakiwa honeymoon, kama ni kwenda kwa soko wanaenda pamoja.
Ĩĩ. Ĩ mũrĩ o honeymoon ya. Ĩĩ. Na manyitanĩte mũrĩ o honeymoon.
Kwa sababu hakuna mtu mwingine.
Ĩni.
Wewe ukienda baada hii na mimi baada hii tunaenda kwa soko.
Yes.
Sasa mkinunua mahali mmenunua, mkitembea hatua mbili, wale mmeenda kununulia wanawapoint.
Yeah.
Nasema naona hashi. Yaani maneno ikawa ni yetu kila mahali.
Yes.
Kila mahali maneno ni yetu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ukienda kwa barabara maneno ni yetu. Ukienda kwa sababu tulikuwa tunajulikana. Lakini nikaambia Mungu sasa unajua nini? Naona hii maneno hii itaisha. Na kwa sababu wanatujua sana, wacha tuhame eneo hii.
Yeah.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio. Yes.
Wacha tuhame location.
Tuhame kwanza.
Kuna sometimes hale wingu ate ulira ngoma naye ulire. Bwana Yesu ainuliwe.
Eh, potea kwa shetani atapotea.
Tukapotelea shetani.
Yes.
Tukasema sasa vile umeongea sana, hii maripoti wametupatia sana, hatutafaulu, hatutapokea.
Ndio.
Wengine ni watu wa familia, wengine ni watu wa kule umeoa. Kwa sababu nilikuwa nimekaa ile area nimeoa.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Eh.
Kaambia sasa my wife tuhame, tukahama. Sasa mahali tulihamia walikuwa wanatuambia watoto wako wapi? Wako shuleni.
Eh.
Bwana Yesu ainuliwe.
Yes.
Watoto wako wapi? Wako shuleni.
Wako kwa shule.
Shule ikifungwa watoto wako wapi? Wako kwa shosho yao.
Wako kwa shosho yao.
Bwana Yesu ainuliwe.
Yes.
Mpaka siku ikafika na tukapokea watoto, kwa sababu ripoti tulisikia nyingi, lakini kwa sababu ya kufunga hizo midomo na tukafunga masikio, Jehova akatuambia unakuja kupokea kizazi.
Eh. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hiyo umefika siku ya leo mwisho, kwa sababu ya ripoti zile umesikia.
Amen.
Nataka kukuhakikishia ya kwamba kuna ripoti inasema kile kimekukimbiza kinakuja kufika mwisho na upokee baraka yako.
Yes. Ndio.
Mahali umerushwa na adui, na Mungu anakuja kukung'oa na akupatie kile unachohitaji.
Yes. Yes.
Mahali umefika mwisho, Jehova hapo ndio naanzia mwanzo wake.
Amen. Yes.
Inua mikono yako, ambia Mungu, siku ya leo acha ikakuwe yangu.
Amen.
Siku ya leo acha nikaipokee.
Siku ya leo.
Siku ya leo acha ni zangu.
Let me receive my blessing.
Siku ya leo nataka kupokea ujumbe ukakuwe wa msaada maishani mwangu.
Yes, Lord. Yes.
Siku ya leo nataka nipokee nguvu za Roho Mtakatifu.
I need my Father. Nguvu za
Zile ripoti zote nimesikia, nimezinullify na ninataka ripoti ya Jehova.
Yes. Mimi negative reporter naziondoa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
The Bible says in the book of Philippians 4:8. Na tumalize. Wafilipi 4 mstari wa 8.
Philippians 4:8.
Inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, Yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, na yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri na sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Yaani yote umesikia. Haleluya.
Amen.
Ile ripoti zote umesikia. Bwana Yesu ainuliwe.
Yes.
Ile ambayo umeletewa, sasa jifunze na hiyo na uangalie sifa iliyo njema. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukifanya hayo, Jehova ako tayari kukubariki.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Usiangalie vile umesema, useme hapana, nimefika mwisho. Achana na kufika mwisho. Yale umesikia, kwa sababu leo hata kuna mtu aliambiwa pengine na mzazi, kuna mahali unaenda. Bwana Yesu ainuliwe.
Yes. Amen.
Lakini niko na neno la yale uliyosikia, sasa yatafakari. Bwana Yesu ainuliwe.
Yeah. Yes.
Ukiyatafakari utaweza kuendelea zaidi, utaweza kuenda kwa baraka yako, kwa sababu Mungu ako na baraka yako.
Yes.
Kile unachohitaji ni nini? Ni wewe kutafakari.
Oh yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Hawa wana wa Israeli walipopokea baraka zao, walipopokea ule ujumbe na Joshua na Caleb, wakaamua kule tumeenda hata kuna matunda. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Caleb na Joshua hakuwaambia kwamba hakuna wanafeli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Hakuwaambia ati hakuna Waanaki. Pamoja kusema nini? Sitakuja kuambia ati hakuna majaribu. Haleluya. Sitakwambia ati hautajaribiwa. Kujaribiwa ni kawaida. Lakini kile kipo ni nini? Hata kama kuna wanafeli, haleluya. Hata kama kuko na watoto wa Anaki, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna watu tuliwaona wakubwa kama panzi, haleluya, tukiwa na Mungu wetu tutawaweza kuwashinda.
Yes.
Hiyo ndio ujumbe Joshua alileta, na akasema hiyo ni nchi ya maziwa na asali, na ni akawahakikishia walipokuja wamebeba kimajani kimoja kia nini?
Ndio. Yes.
Kimajani cha grapes, walikuja wamebeba juu kimajani cha grapes, wakasema hii ilikuwa ni hakikisho ya kwamba tumepokea ule mji na tutaupokea.
Yes. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe. Na alipowapatia, Biblia inasema ya kwamba Musa akasimama akaambia congregation ya kwamba tushike, tuanze safari ya kwenda to possess our blessing.
Hallelujah.
Tunaenda kupossess baraka zetu. Hapo ndipo Musa alisimama.
Yes.
Wale wana wa Israeli watu wakasema kwamba hata kama tumeletewa ripoti nyingi mbaya, sasa tutaanza hatua ya kwenda nchi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasimama miguu yao na wakaanza safari ya kwenda hatua ingine, hata kama walikuwa wamefika mwisho, karibu warudi kule Misri, lakini wakaanza safari tena ya kwenda nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wewe umesikia stori mingi, umesikia ripoti nyingi, acha kukaa hapo, anza safari ya kwenda kupokea baraka zako.
Yes. Amuka sasa. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
In the name of Jesus.
Wacha kusikia ripoti na inakumaliza.
Yes.
Unaanza kukufa hata kabla hujakufa. Kwa hiyo kuna ripoti inaweza kuja uambiwe hata kaburi yako kana uanze kukaribia mochari.
Yes.
Hata afadhali ijipeleke tu kwa sababu kaburi imeonekana. Hapana, wewe ni hakikisho kusema sitakufa, nitaishi, nitangaze ujumbe wa Jehova.
Yes. Ujumbe wa Bwana.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
You nullify all the messages ambazo zimekuja kwako.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Ripoti yote umeletewa, kabla ipokee useme ni yangu.
Yes.
Ikirushiwa juu, unaigongea juu, unaiangusha, unasema ripoti yangu naingojea kutoka kwa Jehova.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu ainuliwe. Si ukiamua unafunga ukaanza unasema ndio. Already umekubali. All the negative reports, you have to nullify them. Bwana Yesu ainuliwe. You have to cancel them. Hallelujah. Na uweze kupokea ripoti ya Jehova. Jehova anasema nini? Nitaishi miaka mingi nitosheke. Chukua hiyo ripoti. Mimi nitaenda mbali, nitabarikiwa popote nitakapokanyaga. I shall possess the land. That is your report. Bwana Yesu ainuliwe. Si Hapo unaisha unaanza kukufa. Hapo unaisha unaanza kujipeleka mahali kwa kuishia.
Yeah. Yes.
Ukiamua unaisha unaanza kutafuta kamba ujinyonge. That is not a report.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hii sio ripoti yako. Ripoti yako ya kusema wewe ni kunawiri, wewe ni kupanuka, wewe ni kuendelea, kwa sababu hiyo ndio ripoti yako.
Yes. Oh yes.
Simama kwa miguu yako, uinue mikono yako, ambie Mungu, hizo ripoti zote nimesikia, siku ya leo nimezivunja.
In the name of Jesus. Yes.
Inuka kwa miguu yako, ambia Mungu, hizo ripoti zote nimesikia, nimezikataa.
Yes. Raising your two feet.
Sasa nahitaji ripoti ya Yehova.
Oh yes.
Simama kwa miguu yako,
I need your report, Lord.
inua mikono yako, ambia Mungu siku ya leo,
Oh yes, Lord. I need your report, Lord. Nahitaji ripoti yako. Nimesikia mengi, lakini sasa nataka kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu.
inua mikono yako, ambia Mungu siku ya leo, nimesikia ripoti nyingi, nimesikia mambo mengi, wamenitabiria mambo mengi mabaya, wameninenea mambo mengine ya kunimaliza, lakini siku ya leo nahitaji kutoka kwako.
Oh yes. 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 Oh yes. Nahitaji Lord.
Najua unaweza tenda zaidi ya yale nimekuomba, unaweza tenda zaidi ya yale niliyokuitisha.
Yes. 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 I need you, Lord. I need your voice, Lord.
Nahitaji Mungu wetu, Baba wetu, ukanibadilishe kile kilioachiliwa, nahitaji ukanibadilishie. Oh, thank you, Master. Thank you, Lord. Unaweza, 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 unaweza Baba kutenda zaidi ya yale Baba, yale nimekuomba.
Unaweza Yesu. Oh yes. Unaweza.
Unaweza Baba yangu kutenda zaidi ya yale nikuomba.
Oh.
Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa
Oh. Makubwa zaidi ya niombavyo.
unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Inua mikono yako, mwambie Mungu unaweza kufanya zaidi ya yale niomba.
Unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Oh, mambo makubwa zaidi ya niomba.
unaweza kutenda,
Unaweza kufanya
mambo
makubwa zaidi ya niombavyo.
zaidi Baba wetu, unaweza,
Makubwa zaidi ya niombavyo.
unaweza Baba kutenda watu ninaomba Baba, sema mambo
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Kabla ya kuendelea, kabla ya tuendelee, kama kuna mtu mmoja ako hapo angehitaji kurejea Bwana, hitaji kurudisha maisha yake, hitaji wokovu, ningempatia nafasi ili aweze kukaribia, tumwombee na Mungu atamrejeshea rehema zake.
Oh yes, Lord. Yes. Yes.
Yeye ni wa rehema kila wakati, yeye ni Mungu. Huenda ulikuwa umebackslide, huenda ulikuwa umefika mwisho, huenda ulikuwa maisha yako umeona haina njia. Inua mikono yako ama urejee mahali hapa, na Mungu ako tayari kukurejeshea maisha yako. Kama kunaye mmoja akaribie, ili Mungu aweze kubadilisha maisha. Kama mmoja kwa mahala pale gitari, lakini kama hakuna, inua mikono yako, ambia Mungu siku ya leo, mimi ninakuhitaji. Ili ripoti yote nimesikia kwa watu, nimesikia ripoti kwa watu, nimesikia ripoti kwa maisha ni mwangu, hii ya ripoti negative, Mungu kaweza kuniondolea, nikaweza kupokea ripoti ambayo ni ya baraka, ripoti ya kunipeleka katika position ya maisha yangu, ripoti ya kunipeleka mahali ninafaa kuwa, na Jehova ako tayari kukuimikia katika ripoti mahali Mungu anahitaji.
Pigia Yesu makofi.
Kama kuna my Father, inua mikono yako.
Pigia Yesu makofi.
Bado nafasi iko.
Sitaabudu Mungu mwingine aliye na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu wastahili sifa.
Kama uko hapo, tunapoendelea na wimbo hii, chukua nafasi yako, hatua yako, rejea kwa Bwana, kwa sababu hakuna mwingine wa kuabudu ila aliye juu, yule aliye na uwezo katika maisha yako, mwenye atakanusha habari zote na ujumbe wote, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Oh yes. Oh yes.
Tunapoombea, tunapoenda kuomba, karibia, karibia, wewe uko hapo unahitaji kurejea,
Come closer, karibia.
karibia.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi.
Wewe
Wewe
mfalme wa wafalme,
mwenye enzi
tunakuabudu.
Piga Yesu makofi.
Wewe uko hapo, uko hapo bado, nafasi iko, karibia, karibia.